Sasa kwa makini, angalia kinachotokea hapa chini na angalia kinachotokea hapa chini na kwa makini, hii kuku na mchinja mara moja shingo chap. Kwa makini angalia damu itozurutika na kuangalia juu.
Hebu sogea wewe. Hebu achia. Wewe mzee vipi wewe? Hebu vipi tena? Unafanya nini hapa? Unafanya nini nyumbani kwangu?
Wewe mzee, si unafanya sasa dawa hapa.
Sikiliza nikwambie, ikishafika alasiri, muda huu wa jioni, hauruhusiwi kumwaga damu kwenye kitu chochote hapa nyumbani kwangu. Nyie vipi nyie?
We mzee vipi? Mbona unataka kufuatilia fuatilia? Ameanza mke wako sasa hivi wewe. Nyie mna nini nyie? Mnataka nini?
Nimesema hivi, ukileta mganga wa aina yoyote, unataka kuleta mganga hapa mpaka apite kwangu kule. Umeona? Unaleta mganga apitie kwangu, nimpe masharti ya hapa. Nataka mimi nikose mali? Hakuna kuchinja chinja jioni. Jioni mtu anachinja hapa na kupiga magongo wote. Na mganga wako ajinga.
Mimi sio mjinga mzee. Nini sasa? Eh? Tumekaribia kumaliza kazi. Mambo yetu yaende sawa sawa. Anakuja kutuharibia.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko, Sindiko.
Vipi kaka? Ah, habari. Shwari. Ah, ndugu yangu. Samahani bwana. Mimi naomba nikuulize.
Uliza, haina shida.
Hivi baba mwenye nyumba wenu yule mnaishi naye vipi pale?
Ya, tunaishi naye hivyo hivyo tu, tushamzoea. Ni mzee ambaye ana changamoto sana.
Da, yani maana ingekuwa ndo mimi kwa vituko vile, na tungekuwa tumeshavurumuana kitambo yani. Yani hata kama na vitu vyangu mle ndani angekuwa tena ameshanitolea.
Ya. Ila sisi tumeshamzoea, sema kuna sometime moja anakera sana. Kuna muda anazingua. Sawa ndugu yangu, mimi napita.
Haya poa, mimi nilikuwa ndo hilo tu la kwanza kuuliza.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko.
Sasa shoga yangu, niazime kaeka perfume basi.
Ah, shoga yangu nao umezidi. Mwambie basi mumeana akununulie.
Basi wewe niazime tu, nataka niende shuleni, nikirudi tutaongea.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko.
Wanakuingia mara moja bafuni. Mimi naenda kuoga, ingia tukaona ingia.
Ninachokiona ni kweli ama mbona baba unaoga maji machafu?
Hivi wewe umekuwa TBS au umekuwa mchunguzi? Eh? Kwa hiyo kila ukiona lazima uchunguze chunguze maisha ya watu, ndio hivyo?
Nimeuliza tu babangu. Nipate kujua.
Au wewe kisebengo umezaliwa na meno. Kwa hiyo kila unachokiona lazima uulize, kila unachokiona lazima uulize. Eh? Vingine vikupite.
Mzee anaonekana anajua vitu vingi huyu. Lakini mzee mwenyewe hatangiliki. Ila nahakikisha nitamuuliza.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko.
Wife, mbona umependeza hivyo? Hiyo ni sherehe tu au kuna kingine?
Mume wangu. Kingine kipi sasa?
Mbona tuko tunatoka wote waga upendezi kama hivi? Hadi na perfume, hapo perfume kwangu ngeni.
Jamani mume wangu. Nimetoka kwa Lei hapo kwa zima perfume. Siku moja moja unawachanganya watu.
Okay, sawa, unaweza ukaenda lakini sijalizika na safari yako.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko.
Ah, mzee. Mzee, samahani kidogo. Ah, mzee kwanza heshima yako kwanza mzee wangu. Ah, sasa mzee samahani. Nataka nikuulizie katika wale wapangaji wako, umeona yule mdada anaitwa Rei ambaye ana minywele fulani hivi imevutana vutana hivi afu ana mwili fulani mwembamba, afu muonekano wake umekaa kama wale midoli wa shilingi 3000. Je, umemuona? Anamuulizia.
Sasa wewe kijana kweli huna akili. Kwa hiyo mimi niwe natembea ni kila mlango kwa mpangaji wangu namuuliza ngongongo, wewe upo? Ngongongo upo? Una akili kweli wewe? Eh? Mimi nasubiri mpangaji wangu siku kodi imeisha naenda kudai kodi yangu. Eh? Sasa mimi naweza kumuuliza sasa hivi upo upo? Una akili kweli wewe? Eh? Alafu siku nyingine ukome kuniuliza mimi maswali ya kijinga jinga kama hayo.
Sasa mzee sikiliza kwanza, sikiliza. Mzee, mimi maana kuuliza ni hivi. Cha kwanza kabisa, hakuna mchungaji anakosa kujua idadi ya kondoo wake. Alafu cha pili, unajua mzee ni mtu mzima. Na siku zote watu wazima mambo yao waga hayazunguki, hayana kuzungushana. Ila mambo yao mengi yanakuwa ni ya kunyooka. Umeelewa mzee wangu? Sasa ndio maana mzee nikawa nakuuliza. Sasa mzee, mbona unaondoka? Mzee, mbona unaondoka sasa? Sasa huyu mzee na maana kwamba hataki kunijibu hili swali kwa kama mimi ni chizi au za mwama au kama nilivyosema muda ule punguani ama mimi nimemuuliza tu yule mdada ana minywele fulani hivi kama tafikiri mdoli wa shilingi 3000 yupo.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko, Sindiko.
Asa wewe nishakwambia tuma hiyo hela, acha maneno mengi. Ewe, nishakwambia starehe gharama.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali.
Mke wangu. Hivi nilikuambia nini kuhusu kupika bamia kwenye nyumba hii? Eh?
Mume wangu jamani, mwenzio nina hamu.
Eti nina hamu, hamu. Hamu unaijua wewe? Eh? Hamu unaijua? Yaani mke wangu tatizo lako unapenda kuwa maskini, maskini, maskini kila siku kuwa maskini. Hebu lete bamia, hebu acha, hebu lete. Wewe mjinga nini wewe? Umeona? Na ukimaliza ufagia hapo.
Sasa ndo nini nimefanya sasa?
Umeona? Wewe unapikaje bamia hapa? Eh? Eti unapikaje bamia? Eh? Wewe kama umechoka kupika, nenda kalale. Hebu nipishe nipite. Yaani unapenda kuwa maskini, wewe usipike bamia kila siku na nani?
Sasa nikipika.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali.
Unajua kuanzia juzi nimekuona pale, yani da, mimi moyo wangu uko taabani, yani kifupi. Mimi nakupenda sana unajua. Yaani mimi nakuelewa kishenzi yani.
Ewe kaka Samani. Sitaki mazoea, sitaki mazoea kabisa. Mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo sitaki mazoea.
Sikiza dadangu nikwambie. Naomba usikive japo dakika moja tu. Mimi nakupenda dadangu, nimetokea kukupenda. Sikiza dadangu. Sikiza basi japo dakika moja tu.
Subiri kwanza. Kaka, sio kila kichaka unachokiona basi we mkojo unakubali. Vichaka vingine vina nyoka. Utakuja ung'atwe na nyoka.
Sikiza dadangu. Yaani hao nyoka ambao unaongelea wewe. Mimi naingia kwenye kichaka na nyoka hao nawaua na najisaidia. Waniangalie mpaka napoenda.
Hey, Zindiko, Zindiko, Zindiko la mali.
Ile issue ya kutembea bila viatu. Umeona? Sasa hapo ndio majibu yake anaanza kujibu haya. Kuna watu wengine humu duniani wanatembea ukuta mtu ana kidonda hapa, mwingine ana nini hapa. Sasa bwana mimi mnaanza kutembea bila viatu. Angalia mguu wangu umevimba huko. Sasa hapo ndio majibu Yanatiki.
Yanatiki. Tuone huko mbele ya safari, maana toka uanze kusema sioni hayo mafanikio hata siyaoni.
Wewe unaona mpaka mguu umevimba. Yaani mguu kuvimba ndio utajiri wenyewe huo.
Kuvimba kwa mguu.
Eh.
Ah, Dr. Konje.
Naam.
Habari yako bwana?
Salama vipi bwana?
Sawa, kwema.
Ah, kwema kabisa.
Sawa, sasa Dr. Konje. Unajua ni siku ya tatu sasa. Na kwa unatembea tu kiwa peku. Ni asili yako au?
Wewe mwanaume kweli wewe? Eh? Kwa hiyo unakuwa unapenda kuingilia ingilia mambo ya watu. Eh?
Sasa Dr. Konje,
Kusema sema mambo ya watu. Wewe mwanaume umekamilika kweli wewe?
kuona moko ni tusi sio? Alafu isitoshe mimi nakushauri kitu bora kwa sababu hii mara kutembea peku, wewe ni mtu mzima, kwa umri uliokuwa nao pasi kutembea peku. Kwa hiyo kukushauri kwangu mimi imekuwa ni kosa, si ndio?
Umri wangu mimi wewe unakuhusu nini? Unakuhusu nini umri wangu mimi? Eh? Hayo mambo ya umbea umbea mimi nina mashaka wewe, sio kama ni mwanaume kamili kweli wewe.
Wewe nimekosa mimi kuambia kutembea peku.
Yaani hilo ni kosa. Wewe unaniambia kama wewe mke wangu. Wewe nimekuoa, mbona mke wangu hajaniambia mimi?
Unasemaje?
Wewe angalia wewe hivi hanijui mimi huyu.
Yaani unatembea unanitukana mimi wewe? Oya, sikiliza,
Umeona?
Wewe
mwambie
Hivi hanijui huyu. Eh?
mwache mume wangu.
shemeji.
Hivi unajua
Wewe nenda na mambo yako.
Ongea na mumeo vizuri.
huyu mimi nitamuumeza huyu kijana huyu.
Wewe
Ongea na mumeo vizuri.
Eh?
achana naye mume wangu, tuondoke.
Wewe
Wewe ujaenda.
Konjetv Entertainment.